Adventure247, we make ideas work.
Ufunguzi wa kongamano la pili la kisayansi la maadhimisho ya wiki ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza kwa niaba ya Mheshimiwa Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya ambaye ametoa udhuru wa kushindwa kufika leo, na naomba muwie radhi Profesa Mabula Mchembe, lakini ameahidi atakuwa nasi kuanzia kesho asubuhi. Baada ya kusema hayo, basi na kwa niaba yake naomba nisome hii hotuba ambayo imeandaliwa na yeye mwenyewe. Ndugu Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Andrea Pembe, mwenyekiti wa kongamano hili ambaye pia ni naibu makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Sayansi Shirikishi Muhimbili, Profesa Kamuhabwa, mkurugenzi mkuu wa Taasisi ya Taifa ya Utafiti wa Magonjwa ya Binadamu ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa kongamano hili, Profesa Yunus Mgaya, mganga mkuu wa serikali mstaafu Profesa Mohamed Bakari Kambi, wakuu wa taasisi wote ambao wako hapa zilizoko chini ya Wizara ya Afya na zile ambazo ziko chini ya wizara zingine, mkurugenzi wa tiba Wizara ya Afya Dr. Grace Magembe, mwakilishi wa mkurugenzi wa sera na mipango Wizara ya Afya ambaye yuko hapa, mganga mkuu wa mkoa wetu wa Dar es Salaam Dr. Rashid Mfaume, wakurugenzi na wakurugenzi wasaidizi Wizara ya Afya ambao wako hapa na wakuu wa vitengo mbalimbali, washirika wa maendeleo ambao tumekuwa tukishirikiana nao ambao wako hapa, mwenyekiti wa shirikisho la vyama ambavyo vinasaidia kudhibiti na ugonjwa haya magonjwa yasiyo ya kuambukiza, yani Tanzania NCD Alliance, Profesa Kaushik, watendaji kutoka Wizara ya Afya chini ya ofisi ya TAMISEMI ambao wako hapa, kutoka Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia na pia kutoka Wizara ya Kilimo, vile vile wawakilishi kutoka vyuo mbalimbali vya tiba ambao wako hapa, watumishi wote kutoka serikalini na kutoka pia kwenye sekta binafsi ambao wako hapa, wanataaluma wote na wanasayansi, wanafunzi wetu ambao wanatoka katika vyuo mbalimbali na pia katika sekondari, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Ndugu washiriki, awali ya yote nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutujalia afya njema na kutuwezesha wote kusafiri salama kushiriki kongamano hili muhimu. Kipekee nitoe shukrani zangu za dhati kwa waandaaji kwa kunialika kuja kufanya ufunguzi wa kongamano hili. Ndugu washiriki, shuhudia watu ambao maisha yao yamefupishwa kutokana na maradhi ya moyo, kisukari, shinikizo la damu, saratani, magonjwa ya njia ya hewa, magonjwa ya figo, magonjwa ya akili, dawa za kulevya, sikoseli, ajali, magonjwa ya sugu ya meno na macho na mengine mengi ambao pengine wangeweza kuishi kwa muda mrefu. Magonjwa haya yamesababisha hasara kubwa kwa taifa, kwa maana ya kuondoa nguvu kazi na kurudisha nyuma maendeleo ya mtu binafsi.
Naamini kila familia imeshakumbwa na hili tatizo, aidha kwa mwanafamilia mmoja au zaidi kupata matatizo ya haya magonjwa yasiyo kuambukizwa. Lakini vile vile magonjwa haya yamesababisha utegemezi sugu katika familia zetu kwa wale wagonjwa ambao wanapata matatizo ambayo yanatokana na madhara haya na kushindwa hata kujihudumia, na pia kuongeza mzigo mkubwa kwenye mfumo wetu wa afya kwa maana ya gharama ya kuwahudumia na wagonjwa kukaa muda mrefu kwenye hospitali zetu, na hivyo serikali kutumia rasilimali nyingi kwa ajili ya kuwahudumia hawa wagonjwa. Ndugu washiriki, na kwa namna ya pekee kabisa ningependa kuchukua hii nafasi kuwashukuru wanasayansi wote na wananchi wote ambao wameshiriki katika kuhakikisha kwamba tunaweza kudhibiti ugonjwa wa COVID-19. Hongereni sana. Aidha, ninatambua kuwa dawa nyingi sana za asilia zinatumika kutibu magonjwa mbalimbali kama pumu, shinikizo la juu la damu, saratani. Na nichukue nafasi hii kuwakumbusha watafiti na taasisi zetu zote za utafiti kufanya utafiti wa dawa hizi ili wananchi wetu wapatiwe taarifa sahihi za dawa hizi. Aidha, mchango wa tafiti mbalimbali ni muhimu sana iwapo tutazingatia zaidi katika ubunifu, ugunduzi wa dawa na chanjo mbalimbali zitakazosaidia katika kupunguza magonjwa ya vifo vinavyozuilika. Pia uwepo wa mkakati madhubuti wa ushirikishwaji wa matokeo ya tafiti katika ngazi mbalimbali zitakazosaidia katika kufanya maamuzi na kuimarisha mfumo wa huduma za afya nchini. Ndugu washiriki wote ambao mko hapa, nimalize hotuba yangu kwa kuwapongeza nyote kwa maandalizi mazuri na ushiriki wenu katika kongamano hili. Kwa niaba ya serikali nawapongeza sana na naomba niwakaribishe sana. Natamka sasa kongamano la pili la kisayansi la maadhimisho ya wiki ya kuzuia na kudhibiti magonjwa yasiyoambukiza mwaka 2020 yamefunguliwa kwa niaba ya Katibu Mkuu wa Wizara ya Afya. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Adventure247, we make ideas work.